Kuachana. Yaani ukaingia kwenye ndoa, kesho ukakuta hilo sente na madhaifu rundo ya bebe mpaka kifo, ndio ya kwako. Ya bebe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli nimepata mchumba handsome kabisa jamani, namshukuru Mungu. Unashangaa kesho yake kumbe anakoroma kweli kweli. Hilo ni jaribu lako mpaka kufa. Tafuta tu akili, dawa ya mtu wa kukoroma umwahi ulale kwanza wewe. Akianza kulala yeye kesha. Mapungufu yoyote yatakayotokea kwa mwenzako usiyakimbie, kabiliana nayo. Hatukimbii. Usije siku moja unarudi mzee Protas anakuona uko na begi ile la shangazi kaje, unakwenda nalo nyumbani. Mwanangu kuna nini? Ah, vimenishinda, ana madhaifu mengi mno. Ya bebe. Na sisi tuliokoka tunayabeba kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kumwambia mwanzilishi, kumwambia hiyo ndoa mbele za Mungu. Mungu, kuna changamoto hii. Mungu, sio kukimbia changamoto. Mungu, kuna changamoto hii. Si ndio uliyemuumba huyu Ino jamani? Na sio hivyo tu, sio ndio mwanzilishi wa ndoa, nisaidie kwenye jambo hili na hili na hili na hili na hili. Cha pili ni kuvumilia. Adamu alizunguka akakosa kufanana naye. Na angalia hapa kuna wanangu wengi. Hivyo pamoja na kupiga kwako kinanda hukuona zaidi ya neema. Kanisa hili lilivyo kubwa, macho yako yakatua kwa neema tu. Sema huyo ndiye. Sasa usije ukabadilika. Mwambia kuhusu mambo ya kiroho. Ibada, utoaji. Mabinti wengi na vijana wengi wakifunga ndoa tu ndio na huduma zinafia hapo. Yaani unafikia tu anaimba kwa ili apate mchumba. Oh Bwana akasema, kumbe anasema nichumbie, chumbie. Akiolewa tu ameacha. Maana alichokuwa anakitafuta amefanyaje? Anasahau. Mwimbaji mmoja akasema bado safari bado. Hivi leo hii ndio kwanza mmeanza safari ambayo sikutii moyo kwa ajili ya nini, ni safari ngumu mno. Kuishi na mtu mzima mwenye akili zake timamu. Waswahili wanasema hivi, mkunje samaki akiwa mbichi. Sasa leo umepewa mkavu. Sio jambo dogo, sio dogo. Alafu ajabu yake sasa, leo hii mimi nakukabidhi shahada kwamba sasa umefaulu.
Amen.
Kwa hiyo sio kaniambia kesho mchungaji nimefeli wakati nimekupa shahada umefaulu. Kwa hiyo ni wakati ambao mnamhitaji Mungu kuliko nyakati zingine zote. Hebu fikiri, sema habari ya neno gumu kwamba watu walioana, watu waliofunga ndoa, mkigombana gombana, maombi yenu huzuiliwa na Mungu.